Sasa wewe endelea kufanya upuuzi wako, mimi nitaenda kukaa chini na director, nitamweka kitako, nitamweleza kila kitu kwamba wewe ndio mzinzi, mwasherati, mshenzi, mchonganishi wa kambi nzima na kuchomea utambi.
Hivi Nei, kichwa chako kiliwazaje mpaka mkanipa mauti yai? Ina maana kwenye kichwa chako kuna watu ambao mulijadili ili muniue eti?
Afue kisweta wewe. Mimi sina UTI. Alafu ukaona hapa kambini pamepoa, watu hapo kule wanashuti, ukajua naogopa kwenda kumshtakia meneja. Nitaenda kumshtakia meneja afu ujue uone atacho kufanya.
Ila ako kaneti siduledi kamenichanganya.
Umalaya tu, kuoga a.
Hivi kwani vidonge vya azma ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo unataka UTI nyingine, si ndio?
Dada Deki, kama walimsaliti Yesu, mimi nashindwa kuisaliti UTI. Haya, angalia Samsoni na Delila. Si Delila alimsaliti Samsoni? Haya, Hawa na Adamu si walisalitiana?
Hapo sasa. Twende. Twende safari.
Nei, asante. Mungu akubariki, akuongezee pale ulikotoa,
Haya, Mungu akubariki na wewe.
akuzidishie eti.
Haya, usiku mwema.
Haya, ila UTI nitakuwa nimeikwepa kweli eti? Sijui nitaipata, sijui Mungu atakuwa ameniokoa. Hivyo Mungu nilinde kabisa, niachane naye, maana mimi mwenyewe sina dhambi tofauti na ya umalaya tu, sina nyingine. Naomba niwezeshe kusema ukweli, UTI ipite mbali, maana nahitaji kuwa staa mkubwa. Katoto kwa kweli mimi kukaacha ni changamoto, ila basi dada Deki.
Fumbua macho.
Babe. Wow. Jamani. Asante sana mpenzi wangu. So, nimefurahi sana. Yaani sikutegemea kama inaweza ikawa ni pete. Nimefurahi sana mpenzi.
Usijali, ni wajibu wangu. Mwanaume wa kweli lazima afanye vitendo, sio maneno. Ninakumbuka jana nilikuahidi nitakupa zawadi.
Nakumbuka.
Hiyo ndo zawadi yangu.
Oh, sijali. Bwana kila kitu poa tu. Yeah. Kutuma? Nakutumia, ngoja tu kuna mchongo ukikaa sawa tu. Nakucheki.
Ndio. Yaani nilikuamini sana lakini sikuwahi kuamini kama unaweza kufanya upumbavu kama huo.
Director, sijakuelewa unajua.
Picha zote umepiga mbaya mbovu. Ndio vitu gani hivi?
Asante sana Mai. Nimefurahi sana baby.
Na nimefanya hivi kwa sababu ya kitu kimoja tu. Diana, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Umenivumilia kwenye mengi sana. Tumevuka milima, mabonde, kiangazi, masika, shida na raha zote umetuvumilia. Haijalishi tuliumizana kiasi gani, lakini uliketi upande wangu na kusema, Gondo, wewe ni mtu wangu wa maisha. Nakupenda sana. Sina zawadi nyingine ya kukupa zaidi ya kutimiza ndoto yangu kwako. Je, unajua pete hiyo ina maana gani?
Babe, sijui sana lakini nina idea kidogo. Mimi najua kuvishwa pete ni ishara ya upendo. So labda kama una maana nyingine unaoifahamu, mimi sijui.
Kuna maana kubwa zaidi ya hiyo. Japo hiyo ni hatua ambayo ya kwanza. Maana nyingine kubwa ni kwamba hapo timeblock au timefunga kila kitu. Tumewafunga wale wahizi wahizi. Tumewafunga wale wanaume wenye upiru. Tumewafunga wale wanaume wenye macho ya kuona kila mwanamke anastahili apewe kitu wamfuate basi. Yaani maana yake kila mwanaume anayekuona una pete hapo mkononi anajua dhahiri shairi wewe ni mchumba wa mtu kihalali kabisa. Hata kama awe na pesa kama Bill Gates, hata kama awe star kama Shulkani au mastar wengine wanaojua mahaba, wakina Romeo and Juliet, ndio mimi na wewe sasa.
Director, picha mbaya vipi tena ndugu yangu?
Ndio, wewe ni wa kupiga picha unatoa autofocus. Yaani sikukutegemea kabisa, yani sikukutegemea. Na nilikwambia usio unafanya kazi umekunywa pombe.
Director, kwanza samahani. Mimi sio kwamba nililewa, hapana. Isipokuwa tu niligafirika ndugu yangu. Unajua wanaume sisi sio kila changamoto unakuwa unamsimulia mwanaume mwenzio. Jana ziliingia simu mbili mbili. Huku bi mkubwa anaumwa, huku baba mwenye nyumba anapiga simu, kichwa changu kikawa shagala bagala. Nikasema nifanye kazi kwanza, afu tutakaa tuongee kama wanaume. Lakini sio kwamba mimi nimefanya kazi kwa kudhamiria eti niharibu kazi, hapana. Ona nifahamu. Ona nijua. Hujaniweka mimi kwa bahati mbaya. Nimeteleza.
Stop, stop. Hivi ndio una akili timamu kweli? Kwa hiyo ukigafilika unaniharibia kazi yangu mimi, sio? Hivi unajua picha zote ni mbaya? Unajua picha hakuna sini zote 11 hamna shoti, zote ziko autofocus, exposure iko juu. Bro, hiyo kosti ni ya kwako. Mimi siingizi tena hela yangu mfukoni. Unajua budget ya siku kushuti ni shilingi ngapi? 300,000. Utaitoa wewe. Wasanii utawalipia wewe hela za nani zao utalipa wewe.
Director, nimeteleza ndugu yangu.
Mimi nimemaliza mzee.
Director, sasa 300,000 sawa. Huu kweli ndugu yangu.
Wewe nani? Andaa vitu huko.
Yaani focus. Kwa hiyo hapo tumefunga mipaka yote. Hiyo ndo maana kubwa. Na hiyo ni hatua ya kwanza tu. Kuna hatua nyingine ya pili.
Sasa hiyo ni hatua ambayo tunamshirikisha mpaka Mwenyezi Mungu. Manake ni hatua ya kufunga ndoa. Hiyo tuombe uhai, Mungu akitujalia tuyatimize. Na tumefanya hivi kwa sababu tuko kambini, kuna watu wengi, kuna manyakunyaku wananyemelea. Sasa wanasema azima jamvi mapema kabla hajachukua wenzio. Kwa hiyo mimi nimewahi kuliazima jamvi kabla hajaazima wenzangu. Kwa hiyo hata wasanii wakikuona hapo watajua kabisa wewe ni mchumba wangu.
Gondo, nakushukuru sana. Yaani asante. Yaani furaha nilionayo sijui hata nieleze vipi. Lakini leo umethibitisha upendo wako kwangu. Leo ndo nimegundua kwamba unanipenda kwa dhati sana.
Basi tuna ombi jingine kubwa. Wanasema ukipanda matembele utavuna, uwezo ukapanda matembele ukavuna bangi.
Matembele.
Leo nataka tulale hapa.
Babe, tulale hapa?
Yes. Alafu baada ya yote tutarudi kambini.
Oh. Basi mimi nilijua tutalala hapo usiku mzima.
Siwezi kufanya hivyo. Wanasema fanya kazi usichezee kazi.
Sawa, nimekuelewa.
Usipoteze muda.
Basi sawa, hamna shida mpenzi wangu.
Nakukunda sana.
Nakupenda mpenzi.
Huba cheche zimekithiri, wallahi wanipa raha nashindwa sikabili. Oh, tal habibi tal.
Yaani shoga zangu, leo si nikatoka nikasema niende pale dukani kwa Muha. Si unajua ile njia ile pale ulikuwa unaenda pale dukani kwa Muha, kuna njia moja inaenda kushoto hivi, alafu nyingine inapita inaenda kulia hivi. Si unazijua hizo njia? Pale dukani kwa Muha pale. Basi leo sasa si nikatoka hapa nikaenda pale dukani. Nimefika zangu pale dukani nikaagiza juisi ya tunda. We, juisi ilikuwa ni tamu, tamu. Unajua tamu? Nikatamani hapa ningekuwa na mashoga zangu leo tungekunywa juisi hiyo tukaburudika tukanywa mpaka basi. Lakini sema sasa ndio hivyo, nilikuwa peke yangu. Nikanywa basi tu yani. Lakini hivi ni unajua pete? Yaani nazungumzia pete ile. Kuna pete fulani hivi nzuri.
Pete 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 umekuwa wimbo wa taifa wewe.
Kumbe umeiona. Ndio nilikuwa nasubiria hicho hicho. Yaani nilikuwa nakitaka kwa hamu. Maana leo mimi nimevishwa pete na mpenzi wangu.
Huyo huyo Gondo au?
Sasa nani mwingine zaidi ya Gondo?
Yumo lakini hana tavu.
We koma. Yaani sihitaji mpenzi wangu azungumziwe kwa ubaya wowote ule. Wala maneno maneno yenu ya ajabu ajabu sitaki. Yaani mimi na Gondo tutatoka kwa wakati huu mmoja. Yule ndio superstar wangu. Kwa yaani akitoka yeye na mimi nitatoka. Hakuna atakayemwacha mwenzie. Yaani kwanza hii pete unavyoiona hii. Hii pete sio ya Kariakoo. Hii pete imepanda ndege. Unavyoiona hivi? Hii pete imepanda ndege. Alafu hata sio ya bei sana. Ni ya gharama ndogo, sio kubwa kivile. Ni ya 1,500,000. Lakini sasa ilipotokea hii pete imetokea German. Shoga zangu jamani, hebu semeni hata German.
Nijing'ate ulimi kisa nini?
Shoga yangu, hebu basi sema jamani, pete imetoka German.
It's German. Basi samahani shoga zangu, sikujua kama nawakera. Sikujua kama nitawaboa hivi, lakini mimi nipo tayari kufunga kabisa maombi. Niwaombe kwa Mungu awasaidie, Awajalie na nyinyi mje mpate mpenzi kama wangu ambaye atawatunza na kuwajali.
Kwani tumekwambia tuna shida kuolewa? Au kwenye miuso yetu au kwenye paji letu la uso tumejiandika jamani tunatafuta mtu wa kutuoa?
Sasa mbona kama una nongo? Kwa hiyo pete hapo. Jamani, kwani mimi nimeongea kibaya kipi? Basi sorry, I'm so sorry jamani, I'm so sorry. Mimi nawatakia jamani njema. Oh my God. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. So sorry. Mimi nawatakia usiku mwema jamani.
Eleshe tu hapo. Alafu sitaki unisogelee.
Mama.